Yo yo yo, karibu sana, karibu sana Nyaga Media. Leo tupo na MC Spero. I say, leo nipo na mashabiki wa kweli wa CHANONIX. Karibuni sana, tutakwenda kusikiliza hisia zao na kuona mitazamo yao na namna wanavyompenda sana CHANONIX anayebeba bendera ya muziki Nduta. Au unasemaje?
Nyaga Media, take away now is a time.
CHANONIX. Unafahamu CHANONIX?
Ah, mia kwa mia. Mia kwa mia kabisa, namkubali mia kwa mia.
Ni kitu gani kilikufanya uanze kumpenda CHANONIX au kilikufanya ukamjua CHANONIX?
Kwanza ni msanii ambaye hataki kujiweka level ya juu. Kila mtu yeye anamchukulia kama vile ni ndugu yake, au ni wa chini au ni wa juu, yeye anamchukulia kama vile wako level moja.
Kwa CHANONIX ni mtu mwenye upendo, yani hataki kujionyesha kwamba anaweza.
Ana baya kabisa, ana
Lakini comment za mtaani zinasema kwamba jamaa inaonekana anagara sana, anavimba, akipita hivi anavimba kwamba anatafuta kiki huku na kule.
Hao ni wenye wana chuki binafsi.
Hizo comment zipo.
Unajua kwenye maisha binadamu wao wakamiliki. Yuko mia kwa mia, maana hana roho mbaya. Unajua kuna ule binadamu akikuona wewe uko na ile 200, yeye hana 200, anakuwa na ile chuki na wewe. Sasa Chano yeye anaga hiyo. Akikosa akipata, yeye anaridhika na ile kipato Mungu alimrizia.
Kwa unamaanisha kwamba hao wanaosema kwamba CHANONIX anavimba, anatafuta kiki huku na kule kwamba ni wachawi.
Hao ni wachawi kabisa.
Ni CHANONIX ni nani? Wewe unafahamu vipi wewe?
CHANONIX ni mfano wa msanii. Msanii mkubwa anayefanya vizuri sana. Acha kwanza hata nyimbo zake bana.
Tutakutana mwakani.
Kwanza anafanya vizuri, ni msanii chipukizi lakini yuko anafanya vizuri sana.
Yuko anafanya vizuri. Naona yani kama amebeba bendera ya Nduta, si ndio?
Bendera yenyewe anaitikisa.
Ni kitu gani kinakufanya wewe umkubali CHANONIX?
Mimi kinachofanya nikubali ni msanii kwa, yani kwa sababu yeye yani tuachane na kwa sababu wanaweza kusema ule urafiki nini, lakini hamna. Kwa sababu ni msanii afu na isitoshe yeye muziki yake anafanya vizuri. Pia ni mtu kama alivyosema hapa ndugu yangu, ni mtu yeye ambao hadi cloud ya, yani yeye ni mtu ambao yupo simple mtaani, fresh kwenye kazi zake anakuwa yupo yani kikazi kikazi, lakini kimtani yupo vizuri tu.
Mkubwa, mambo vipi?
Salama kwema.
How are you doing, brother?
I'm doing well, no complaint.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri.
Unafahamu CHANONIX?
Anamkubali wewe msanii wangu.
Kuna comment mtaani zinasema kwamba CHANONIX ni mtu wa kuvimba, eh? Halafu hana hela, halafu hajui kuvaa nini, vitu kama hivyo. Wewe ushawahi kuzisikia hizo comment hizo?
Hizo comment nazisikia mara kwa mara, lakini sio habari ya kweli, sababu sisi ndio tunaishi naye na tunamuelewa vizuri. Yuko vizuri. Yuko vizuri, msanii wetu kidogo anatufundisha mambo mengi ya maendeleo na kuvumilia. Ndio maana mimi kidogo nasikilizaga mziki wake, unaniongeza mambo fulani kidogo kwa maisha yangu.
Sawa, wanasema kwamba unapokuwa unamshabikia mtu huwa unamshabiki. Wewe unamshabikia kwa sababu gani? Labda ni kitu gani ambacho alishakupatia mpaka unamsifia hivyo?
Mimi kwanza ananifundisha mafunzo fulani, ananitoa mawazo fulani ya yale nilikuwa nipitia nyuma.
Yes.
Unaona, ananijongeza kidogo kufikiria mambo ya kesho.
Nyaga Media.
Ambapo CHANONIX ametrendi sana, inaonekana CHANONIX ametrendi sana. Lakini comment zinasema kwamba CHANONIX hawezi chochote, kwanza nyimbo zake hazifiki kokote, yani yuko hapa hapa kambini. Hiyo ni kweli?
Na unajuaga kwa sababu kwanza wanasemaga yeye anavimba au sijui nini, yule ni msanii, sawa. Kwa hiyo labda zile brandi kama msanii, lakini wanaposemaga anavimba hapo hajui kuvaa itakuwa ni uongo. Sawa. Wanasemaga kwa sababu kwanza huyu ni muziki. Kwa sababu wale wanaoonaga wanasemaga yeye yani hawezi au labda au si hajui kuvaa nini, mambo mengi. Kwanza yeye analinda brand yake kama msanii.
Anainda brand yake.
Yeah,
lakini bado tuko hapo hapo kwamba wale wanaosema kwamba jamaa CHANONIX anavimba sana afu hawezi chochote. Kuna msanii mwingine labda ambaye unaweza ukamlinganisha naye labda angalau kidogo.
Mkambia Nduta?
Kambi ya Nduta hapa hamna.
Hamna, CHANONIX namba 1.
Kwa kambi ya Nduta hapana.
Mtangazaji kwanza hapo
Ndani ya Nyarugusu kambi mbili iko namba moja.
CHANONIX ni mdogo wetu, tunamkubali. Anatufundisha nyimbo.
Na miaka 10 kwenye hii kambi ya Nduta, ila sijaona msanii hapa anaweza kuwa iko na robo ya CHANONIX.
Lakini wapo wengine wapo.
Wapi?
Kwani
Kwa hiyo hapo labda ungesema Nyarugusu, ila kwa Nduta Mimi na miaka
tunabishana, na Nyarugusu ana uwezo. Chano ni mwanaume.
Kwa wasanii wa hapa tu watakuwa na robo na CHANONIX. Hiyo ni
Koma.
Sasa mambo vipi?
Asante.
Kuna huyu jamaa amesema kwamba wasanii wapo mpaka nyimbo zao wengine ameshazifuta kwa sababu anaona hafai. Kuna msanii yeyote hapa Nduta ambaye unamkubali labda yupo lakini unaona kwamba bado viwango vya chini sana? Ni kama nani?
Wasanii hapa kambini wapo wenye viwango vya chini na wanafanya vizuri sana.
Sasa mbona kama umepoa, unaniogopa? Mahojiano makali.
Nasema mwanangu bwana kwanza uswahili nini? Ngoja kwanza nisikilize hapa.
Ah, jamaa hamna noma.
Mimi mbishi.
Na hiyo ni nini?
Yeah.
Ila kwa hii ni
Haina noma. Haina noma. Sasa umesema kwamba wasanii wengine wapo. Kina nani labda ambao kidogo yani
Wanafanya vizuri au bado
au unao wakubali wengine?
Nao wakubali. Kuna kina Chano, wakina Ino, wakina ALAPIGI HWY G pale,
Mfunja
kuna Dranka, watu wasanii wapo hapa.
Kuna mwingine anasemekana kwamba ametrend sana lakini naona kama mnamfumbia macho kama Sky J, nasikia anafanya vizuri sana eh.
Sky J simjui.
Humjui?
Simjui.
Humjui? Acha wivu bwana. Sky J nyimbo zake huwa zina trend mtandaoni, huwa mfuatilia msanii mmoja tu.
Sasa unaona kidogo unaangalia mziki wa faida kwako na maendeleo yako. Sasa CHANONIX kidogo anatuimbia mziki wa faida kwetu na maendeleo yetu, ndio maana kidogo tunamfuatilia.
Sawa kabisa. Unajua unapokuwa upo kwenye hili game la muziki huwa kuna watu ambao ni washindani nini, wanataka kushindana na yule ambaye yupo ametrend. Ushawahi kusikia mtu yeyote ambaye alishawahi kujitokeza au labda unasikia kwamba anataka kushindana na CHANONIX hapa kambini?
Kidogo unaona kina Dranka wote tumewatia chini ya ulinzi sababu kidogo muziki yao.
Dranka naye ni nani?
Dranka ni jamaa mmoja hivi tuko naye hapa kambini, ila sasa kidogo muziki wake sijaukubali.
Muziki wake ukubali. Anaitwa Dranka.
Anaitwa Drankas. Pako na mwingine anaitwa ALAPIGI. ALAPIGI yeye kidogo muziki ameimbaga na CHANONIX kidogo ulikuwa muziki uko imara. Ndio pe nimemuona, nilikuwa sijamjua hata kidogo.
Anaitwa RPG.
ALAPIGI nilikuwa simfahamu, lakini kwa muziki mmoja walipiga, alikuwa featuring ya CHANONIX kidogo ndio nikaona kama kijana anaanza kupata kuinuka kidogo.
Naona sasa
Nyaga Media.
Yeye sijui, lakini kwa msanii namjua anaitwa Sky G.
Ndio huyo huyo Sky G, unamfahamu vipi?
Sky G.
Yes.
Sky G na yeye namfahamu kimziki. Na yeye ni mwana sana.
Kuna MC hapa.
Namjua na yeye. Alafu uliposema mpinzani wa Chano ndio nakumbuka. Lakini Sky J, mimi namjua Sky G.
Chano ni number 1.
Ah, okay.
Kwa hiyo na yeye ni msanii, na yeye kwenye game
Atamfikia brother. Mimi ni mbishi.
Unajua kuna
Na kuhusiana hizo comment kwamba naniliu CHANONIX anavimba sana, anajiona hapo hawezi chochote. Comment zote zimejaa mtaani. Hilo ni kweli kwamba jamaa anavimba sana?
Unajua wanakuambia adui muombe njaa hata kama yuko
dogo naenda.
Sasa anayemfitini CHANONIX na ni kipaji Mungu. Baraka ya Mungu wao uzuka iziwia. Kamilioni aliwahi kutoa hivi taarifa. Bayuda tuseka nabo balala tuita nabo. Sasa wanawe mfitini udogo ndio ile Kamilioni aliimba balala tuita nabo ndio hiyo. Sawa.
Ya. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa upande wa kambini yeye anabeba bendera.
Nani?
Kuna wasanii wengine ambao wapo labda
Wakina Onyango sio wasanii, ni wababaishaji.
Wanababaisha.
Hey.
Kama wakina nani
Wakina Onyango, wakina Nkobi, wakina nani huko. Wako wengi. Unajua wewe mama yako anaweza amekuzaa leo, ila kuna mtu jirani yako akiona wewe umekula nyama mara tatu, roho inamuuma, ndio maana wanamuonea udogo wivu.
Umesema Onyango ni nani msanii?
Ni mbabaishaji.
Anababaisha kwenye muziki.
Hey.
Kwa hiyo kwa CHANONIX hawezi kupinga.
Hiyo ni 100 kwa 100, hakuna mtu atamjongelea udogo. Kuna ile robo. Kongo kwenye mzani tunapima nusu, robo, kilo.
Blaza, kwenye hilo unasemaje kwamba katika hii kambi ya Nduta jamaa ndo amepeperusha bendera ya muziki?
Kwa hilo sipingi. Kwa sababu unajua wasanii wapo wengi hapa kambini, lakini kuna ile mtu akiwa anafanyaga vizuri hata kazi zenyewe, yani kazi zenyewe zinajisemea. Kwa hiyo mimi sipingi. Jamaa anafanya vizuri na anatuweka huru.
Anaweka huru CHANONIX huyo.
Yeah, anatuweka.
Kwa kambi ya Nduta unamaanisha kwamba hakuna wasanii wengine labda ambao yani wapinzani wake nini ambao labda wameshajitokeza?
Na wasanii wapinzani wako wakina Sky G, wakina Nino, wakina Nice, wakina Dranka pale, wasanii wapo wengi.
Hebu tuende kwenye huyo Sky G ni nani?
Na yeye ni msanii na yeye anayefanya vizuri, lakini na yeye ni mpinzani, lakini
Bado sana. Au ni kwa sababu tayari ushamuelewa Chanonix, lakini inaweza kawa anafanya vizuri kwa sababu wewe ni mshabiki wake.
Tuachane na ushabiki, tuko kikazi. Ushaona? Kwa sababu ndo nakwambiaga, yani kuna muda hata kazi, yani kazi zenyewe zinajisemea. Sio mpaka sisi tuseme mashabiki na nini, lakini kazi pale mpaka mtaani pale kazi zinasikika, unasemaga eh, jamaa anafanya vizuri. Yani kazi.